Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo nimewaletea mmea wa muhogo. Nimewaletea mada nzuri kabisa ambao naamini naenda kukusaidia wewe mfugaji kupunguza gharama za chakula, lakini pia kupunguza gharama za vitamin kwa kuku wako. Utapunguza gharama kwa 5% gharama ya chakula ambacho umekuwa ukiitumia kwa kuku wako kama utaweza kuutumia vizuri huu muhogo. Kwenye muhogo vinavyotumika ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunatumia yale majani yake au kile kisamvu cha muhogo. Lakini kitu cha pili tunautumia muhogo ule wenyewe. Ule muhogo wenyewe pia tunautumia. Lakini kitu cha tatu tunatumia yale maganda ya mihogo. Maganda ya mihogo nayo tunayatumia kwa kuku kama chakula. Sasa katika matumizi haya ya mihogo, mihogo ni mizuri sana, japokuwa katika matumizi yake nasisitiza sana umakini, kwa sababu unaweza ukaua kuku wako. Muhogo pamoja na yale maganda yake ya mihogo huwa yanakuwa yana sumu inayoitwa cyanide. Hii sumu inaweza kuwaathiri kuku, inaweza kupelekea hata vifo kwa kuku wako kama hautokuwa makini au kama hautoiandaa vizuri. Sasa ili uweze kuandaa vizuri huu muhogo pamoja na haya maganda ya mihogo, naomba nisikilize mpaka mwisho ili ujue unafanya kitu gani ili usitengeneze sumu kwa kuku wako, bali uwape chakula ambacho kinaenda kupunguza gharama, lakini pia kinaenda kuwa na manufaa kwa sababu kitawasaidia, watapata uzito mkubwa, watakuwa vizuri, watakupa matokeo mazuri. Sasa tunatumia huu muhogo kwa sababu muhogo wenyewe kwanza una fibers au zile nyuzi lishe nyingi ambazo zinaweza kukusaidia au kuwasaidia kuku wako kwenye mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia faida nyingine ya kutumia muhogo, muhogo una carbohydrate nyingi sana. Una kiwango kikubwa sana cha wanga. Kwa hiyo unaenda kuwasaidia kuku wako waweze kupata nguvu. Kama ambavyo tunatumia pumba, ambapo tunatumia mahindi, kwa huu muhogo unaweza ukautumia kwa kupunguza gharama za kununua pumba pamoja na mahindi, kwa sababu utakuwa umewapatia kitu ambacho kinaenda kuwaongezea wanga kuku wako. Lakini faida nyingine ya kutumia muhogo, muhogo unasaidia sana kuongeza madini mbalimbali kwa kuku. Una madini mbalimbali kwa kuku ambayo yanaweza kumsaidia kuku wako. Lakini haya majani yenyewe ya muhogo au hiki kisamvu kina vitamini nyingi sana kwa kuku. Lakini pia faida nyingine ya majani haya ya mihogo au kile kisamvu cha mihogo huwa inakuwa ni dawa nzuri sana ya utitiri pamoja na viroboto bandani kwako. Utitiri na viroboto hawapendi kabisa ile harufu ya hiki kisamvu. Kwa hiyo ukitaka kutokomeza utitiri kwenye banda lako, unaweza ukayatumia haya majani ya kisamvu. Ambapo haya majani ya kisamvu ili kutokomeza utitiri, huwa tunayachukua haya majani, unayatwanga vizuri kwenye kinu kama ambavyo unatwanga kisamvu. Halafu unatengeneza lile juisi lake, na ile juisi yake unamwaga banda zima. Ukishasafisha lile banda, labda umelifagia, umemwaga jivu, baadaye unakuja unamwaga yale maji ambayo yalikuwa yana hiki kisamvu. Kwa hiyo ukimwaga ile harufu huwa hawaipendi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna viroboto, kama kulikuwa kuna utitiri bandani, wote huwa wanaondoka. Sasa licha ya kuwa haya majani yatakuongezea vitamini kwa kuku wako kama utawapa wanywe maji ambayo umeyatengeneza kutoka kwenye haya majani ya kisamvu, lakini pia haya majani ya kisamvu yataenda kukusaidia moja kwa moja kutokomeza utitiri pamoja na viroboto bandani kwako. Kabla hatujaendelea niwakumbushe sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu kinachohusiana na tiba za asili tu za kuku. Hiki kitabu jamani kina tiba nyingi sana za asili. Kina tiba kama 40, 45 mpaka 50 za asili, ikiwemo ni mimea pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida bila kutumia gharama yoyote ile. Kina hii mimea na hivi vitu pamoja na vipimo vyake na magonjwa yake ambayo yanatibu. Hiki kitabu ni kizuri sana. Kwa wewe mfugaji kitakusaidia kupunguza gharama za kununua madawa kwa 100%. Hiki kitabu kinaenda kupunguza kwa 100% gharama za madawa ambayo umekuwa ukiyatumia kwa kuku wako, madawa pamoja na vitamin. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Lakini pia tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji. Kinakuelekeza namna ya kumlea kifaranga, lakini pia kina formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, lakini pia kina magonjwa na baadhi ya tiba ambazo unaweza kuwatibia kuku wako kama watakumbana na hayo magonjwa. Hiki kitabu nacho gharama yake ni shilingi 10,000. Vitabu vyote hivi ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako.
Lakini pia sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Haya mafunzo huwa tunayatoa kwa muda wa miezi 2. Ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utaweza kuuliza swali na utajibiwa papo hapo, lakini pia utapata darasa kila siku la namna ambavyo sisi KingoFarm tunawahudumia kuku wetu kila siku. Tunavyokabiliana na magonjwa, tunavyowapa chakula, tunavyowahudumia kwa huduma zote ambazo kuku wanapewa mpaka kuku wetu wanakuwa hawaumwi, hawapati matatizo yoyote yale, na tunapata faida kupitia ufugaji wetu. Gharama ya kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000. 5,000 hiyo ni ada ya muda wa miezi 2. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na unaweza ukatutumia ujumbe WhatsApp au ukatupigia simu. Sasa nikiendelea na somo letu la leo la namna ambavyo unaweza ukautumia huu muhogo kwa ujumla. Haya majani ya muhogo kama nilivyoelekeza hapo awali kuwa utayachukua, utayasaga, unaweza ukayasaga kwenye blender au ukayatwanga kwenye kinu na ukayatengenezea juisi. Ile juisi yake ukawapa kuku wako wakanywa. Wakinywa utawaongezea vitamini mbalimbali kwenye mwili wao pamoja na madini mbalimbali kama vitamini A, vitamini B, vitamini C pamoja na madini ambayo yanaweza kuwafanya waweze kuwa imara, waweze kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia waweze kukabiliana na hali ya stress ambayo wanaweza kukumbana nayo. Ukija kwenye upande mwingine, haya majani au hii juisi ya kisamvu unaweza ukaimwagia kwenye banda na ukaondoa utitiri pamoja na viroboto bandani kwako. Sasa tukija kwenye upande wa pili wa muhogo. Huu muhogo unaweza ukauchukua muhogo kama muhogo ukawapa kuku wako wakala. Lakini angalizo, unapotaka kuwapa kuku wako muhogo ni vizuri zaidi ukaumenya ule muhogo ukauloweka kwenye maji kwa muda wa masaa 6 mpaka 8 ili kuondoa sumu, kwa sababu miogo mingi hasa hasa hii miogo ambayo ni michungu huwa inakuwa ina hii sumu ya cyanide ambayo inaweza ikawaathiri kuku wako. Kwa hiyo kama unataka kuwapa tu kuku wako muhogo, basi hakikisha umeuloweka kwenye maji kwa muda wa masaa 6 mpaka masaa 8. Unaweza ukawapa wakala hivi hivi, au kama unataka kwa matumizi ya baadaye na matumizi mengi zaidi, utauchukua ule muhogo baada ya kuuloweka kwa hayo masaa 6 mpaka masaa 8, utakatakata katika vipande vidogo vidogo. Kwa huku kwetu huwa tunaita makopa, sijui kama ndo ni Kiswahili sanifu, manake utayatengeneza makopa. Ukishakatakata vile vipande vidogo vidogo unayaanika, ukianika yakikauka vizuri kabisa unayasaga kwenye mashine au unaweza ukayatwanga kwenye kinu na ukawa unawawekea kuku wako kwenye chakula chao. Utaweka kwa 5% ya ule mchanganyo mzima wa chakula chao. Hiyo 5% utakayoweka utapunguza mahindi au pumba ya mahindi, kwa sababu hivi vitu vyote vina wanga. Kwa hiyo kama ulikuwa unaweka labda mahindi kilo 5, unataka uweke na huo unga wa makopa, manake utagawa, labda unaweza ukaweka mahindi kilo 2.5 pamoja na huo unga wa makopa kilo 2.5, inategemea na wewe ambavyo utakuwa umehitaji kuweka. Lakini tukija sasa kwenye upande wa haya maganda ya mihogo. Maganda ya mihogo ndio yana kiwango kikubwa sana cha hii sumu ya cyanide. Kwa hiyo ili kukabiliana na hii sumu sasa ya cyanide, tunachukua haya maganda, unayaosha vizuri. Baada ya kumenya ule muhogo, yale maganda unayaosha vizuri. Ukishayaosha vizuri, unayaloweka kwenye maji kwa muda wa masaa 8 mpaka 10. Unahakikisha yamelowekwa tu kwenye maji. Ukishayaloweka kwenye maji, baada ya hayo masaa kupita, masaa 8 mpaka 10, unayatoa yale maji, unaenda kuanika yale maganda. Mara nyingi utakuta yamemegeka megeka, yani inakuwa hata ni rahisi kwako kwenda kuyasaga. Kwa hiyo utayaanika yale, yakishakauka kabisa unayatwanga kwenye kinu au unayasaga. Ukishayasaga utakuwa unaweka 5% kwenye mchanganyo wako wote wa chakula. Unaweka 5% ya hayo maganda ya mihogo. Ni muhimu sana na yenyewe yanasaidia sana kwa sababu yana fibers nyingi sana, lakini pia yana carbohydrate kwa kiwango kikubwa sana. Hii njia ya kutumia huu muhogo itakusaidia sana kupunguza gharama za chakula. Utapunguza kwa kiwango kikubwa sana kuanzia kwenye majani yake, muhogo wenyewe, lakini pia pamoja na yale maganda yake. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe huu uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia nikumbushe, kama una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo ya ufugaji, au huduma ya kitabu cha tiba za asili za kuku, au kitabu cha safari ya ufugaji, basi usisite kuchukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Lakini kitu kingine nikumbushe, kama unasumbuliwa na kuku wako hawatagi vizuri, unataka kuku wako wa kienyeji wakutagie mayai mengi kuanzia 30 mpaka 40, basi sisi KingoFarm tuna formula bora ambazo zitakusaidia. Zote hizo formula ziko ndani ya hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Asanteni sana na Mungu awabariki.